Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, katika masala ya kufanya kheri, basi Sheikh Sha'rawi ana kauli nzuri sana ya kutufundisha katika kauli za hikma. Anasema Sheikh Muhammed Metawalli Sha'rawi rahmatullah alayh, anasema: la tandamu ala hubbin au ma'rufin au khairin qaddamtumuhu li ahadihim ولم يكن يستحقه، كونوا دائما معتزين بنقاء قلوبكم وإياكم أن تلوموا طهارتكم. Anasema Sheikh Sha'rawi rahmatullah alayh, la tandamu ala hubbin au ma'rufin au khairin qaddamtumuhu li ahadihim ولم يكن يستحقه، كونوا دائما معتزين بنقاء قلوبكم wa iyyakum an talumu taharatakum. Na maana maneno haya kama alivyosema Mwenyezi Mungu, fastabiqul khairat, jihimizeni katika kufanya mambo ya kheri. Na kwa hivyo Sheikh Sha'rawi anatuambia msije mkajuta, la tandamu, msijute kabisa, ala hubbin au ma'rufin, kwa kufanya jambo la upendo, yani kumpendelea mtu jambo la kheri, kupenda ile kufanya kheri, au maarufu, au kufanya jambo jema, au khairin qaddamtumuhu li ahadihim, ambayo mmelitanguliza jambo la kheri na kumfanyia mtu wenyewe, walam yakun yastahiqu, ikawa mtu huyo astahiki kufanyiwa kheri. Abadan, la tandamu, msijute. Anasema kunu daiman, muwe daima, mu'tazina, wenye kuwa na fahari kubwa, binaqai qulubikum, kwa usafi wa nyoyo zenu, usafi wa nyoyo zenu uliokufanyeni muweze kufanya mambo ya kheri bila kujali huyu anastahiki au hastahiki kufanyiwa kheri. Wa iyyakum an talumu taharatakum, msije mkajilaumu na utakaso wenu wa moyo. Msijilaumu, mimi nimefanya hivi, labda nimefanya kosa. La, moyo wako kama unapenda kufanya kheri na kwa jambo lolote jema kwa kumfanyia mwenzio, basi ujue kwamba huo ndio utakaso wa moyo wako, wala usitie shaka ya utakaso huo. Fanyeni kwa nia safi, kwa ikhlasi, usijali huwe anastahiki kufanya kheri au stahiki, wewe thawabu zako ziko pale pale. Wewe uko katika kukimbilia mbio kufanya kheri kama alivyoamrisha Mwenyezi Mungu, fastabiqul khairat, jitahidini kushindana katika kufanya mema. Kwa hivyo usijute kabisa umemfanyia mtu jambo, maanake mara nyingi utasikia ah, yule bwana nimemfanyia hili na hili, lakini wallahi astahiki, nimejuta kumfanyia. Umeshakuwa ile kheri uliyofanya yote umshaharibu. Wewe ushafanya thawabu zako umshapata, unakwenda kuzifuta bure thawabu na kumsema mtu, na pengine anastahiki, lakini wewe kuona kwako kama astahiki, lakini pengine astahiki. Mwenyezi Mungu amekupeleka katika jambo lile ili umfanyie huyu mtu apate kunufaika kwako, pengine ikawa ni darsa kwake, hastahiki, lakini kajua kwamba kwa sababu unaambiwa baina kutanguliza jambo jema, jambo baya ukalitanguliza kwa jambo jema, inasababisha yule anayefanyiwa jambo jema mwenyewe anabadilika. Wala tastawi alhasanatu wala sayia, haliwezi kuwa jambo jema sawa sawa na sayia, jambo ovu. Idfa billati hiya ahsan, liondoshe hilo ovu kwa jambo lililokuwa jema zaidi. Na kama unamfanyia mtu kwa kufanya ubaya ukamfanyia wema, fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun kaannahu waliyun hamim, basi utaona mara pale pale utashtukia kwamba yule ambaye ulikuwa na uadui baina yako na wewe na yeye, halafu ukamfanyia wema, ataona haya, atatahayari, atasema huyu mimi nimfanyia hivi na hivi na bado ananifanyia kheri. Anageuka yule kuwa nini? Fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun kaannahu waliyun hamim, atakuwa mpenzi wako, mlinzi wako ndani kabisa, anayekutetea kwa kila jambo. Hivi ndio matunza nini ya kufanya kheri bila kujuta. Hadha wallahu alam.